Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo, asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu tumepata siku ya leo kwa ajili ya kusikia na kujifunza kutoka kwako. Nami naomba Roho wako Mtakatifu kapate kunisaidia, kuniwezesha na kuniongoza kunena neno lako. Lakini zaidi ya yote naomba kwa ajili ya wale ambao Mungu umekusudia kusema nao kupitia somo hili na masomo yale yote ambayo yatafuata katika mfululizo huu. Naomba machache nikikushukuru ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye imempendeza tuweze kuanza masomo ya vitabu vya manabii, lakini pia nafahamu kwamba kuna somo limekuwa na andika ambalo halijaisha na kuahidi kwamba litaisha kwa muda kama miaka miwili. Mungu aliweka msukumo sana kutafuta kuelewa vitabu vya manabii. Sikujua sana kusudi lilikuwa ni lipi, lakini kwa majira ambayo Mungu mwenyewe imempendeza tutakwenda kujifunza vitabu vyote vya manabii. Sijui haya masomo yatakwenda kuisha lini, lakini kwa neema ya Mungu naamini kabisa kwamba yatakwenda kuisha. Inaweza ikaenda mpaka mwakani, lakini tutaingia katika vitabu vyote na lengo kubwa, kuna malengo kadhaa ambayo tutakwenda kuangalia tunapozidi kuchambua kitabu kimoja kimoja. Tunaishi katika nyakati ambazo ni nyakati za mwisho, na kuna mambo mengi ambayo yanatokea ambayo kama tukielewa neno la Mungu limesema nini, kama tukielewa kile ambacho Biblia ilikwisha kusema kwamba kitakwenda kutokea, itatupa zaidi kuweza kuelewa na zaidi kusimama imara katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki iliyopita nilizungumza juu ya Kumbukumbu sura ya 28. Sasa kwa wale ambao wako Facebook, hiyo unaweza ukaipata kwenye ile Telegram. Kwa hiyo nitaweka link baadaye, unaweza ukajiunga. Nilizungumza juu ya Kumbukumbu sura ya 28 na tuliangalia maandiko yote, na moja ya kitu ambacho nilisema ni kwamba kuelewa Kumbukumbu sura ya 28 ni msingi wa kuelewa vitabu vya manabii, kwa sababu Mungu katika Kumbukumbu sura ya 28 tunaona kuna baraka, lakini pia kuna laana. Na katika agano Mungu ambalo alilifunga na Israeli alisema kwamba kama mtatii maagizo yote, ndipo baraka zote hizi zitakwenda kuwafuata, na akazitaja zile baraka. Lakini pia akasema kwamba kama hamtatii, ndipo laana zote hizi zitakwenda kuwapata. Kwa hiyo tunapoanza kusoma vitabu vya manabii, lazima tuelewe kwamba kile ambacho Mungu alikwisha kukiahidi katika neno lake. Na ukisoma Kumbukumbu ile sura ya 28 yote, utaona kabisa kwamba kila laana ambayo imetajwa katika yale maandiko utaipata mahali fulani katika kitabu cha manabii. Maana yake yale yote ambayo Mungu aliahidi kwamba ikiwa wana wa Israeli hawatatii atakwenda kuyafanya. Mungu ni mwaminifu na tunaona kabisa aliyafanya. Lakini pia sisi ambao ni kanisa, Biblia inatuambia kwamba yale ambayo yameandikwa katika Agano la Kale ni kwa ajili ya kutufundisha sisi, ili kwamba sisi nasi pia tusifanye makosa kama ambayo waliyafanya Israeli. Na ukisoma Biblia vizuri utakuja kuona kwamba yale yale ambayo wana wa Israeli walikosa, tunaona pia kanisa linaelekea kule kule. Na ndio maana moja ya lengo ambayo tutakwenda kuliangalia ni kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nitalizungumza hilo kidogo baadaye. Lakini Kumbukumbu sura ile ya 28 inatupa msingi, inatupa kuweza kuelewa nini kusudi la Mungu kwa Israeli. Na unaweza kuona kwamba baraka na laana ambazo Mungu alizitaja katika Kumbukumbu sura ya 28 zote zilikuwa na kusudi la Mungu kujitambulisha kwa mataifa. Alisema kwamba baraka hizi zitakufuata ili kwamba mataifa waweze kujua kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kweli. Lakini pia kama wasipotii, laana zitawafuata ili kwamba mataifa waweze kujua kwamba hawa yamewakuta haya kwa sababu hawakumtii Mungu wao. Na tunaona hiyo katika moja ya vitabu vya manabii. Watu wa mataifa walizungumza, hata katika kitabu cha Yeremia tunaona hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo labda historia kidogo. Mungu, tunaona kwanza Mungu akimtokea Ibrahim. Mungu akimtokea Ibrahim akimwambia yale ambayo ameyakusudia kuyafanya kupitia uzao wake pia endapo watatii. Kwa tunaona Mungu alikuwa akisema na Ibrahim, kasema na Isaka, kasema na Yakobo, kasema na Yusufu. Nafikiri hao ndio unaweza ukawaita wahenzi au wale watu wa kale. Lakini pia tunaona Mungu baadaye alikuja kusema na wana wa Israel kupitia waamuzi. Kwa Mungu akawa anainua waamuzi tofauti kwa nyakati tofauti. Baadaye Mungu tunaona alikuwa akisema kupitia wafalme, kupitia manabii. Na wote hawa wanatufundisha zaidi juu ya Kristo. Na moja ya lengo la somo ni kumuona Kristo kupitia vitabu vya manabii. Na labda nitaje mambo machache ambayo tutakwenda kuyaangalia tunapokuwa tunazidi kusoma hivi vitabu. Jambo la kwanza ni kuelewa mambo yanayohusu nyakati za mwisho na ishara za ujio wa Yesu Kristo. Mambo yanayohusu nyakati za mwisho na ishara za ujio wa Kristo. Ukisoma Mathayo ile sura ya 24, wanafunzi wa Bwana Yesu walipomuuliza nini itakuwa dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, halafu Bwana Yesu anaanza kuambia, na utaona baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavisema tayari vilikwisha kutabiriwa katika vitabu vya manabii. Na moja ya kitu ambacho Bwana Yesu alisema, alizungumza juu ya unabii ambao Danieli aliufanya au Danieli aliutoa juu ya chukizo la uharibifu. Hilo ni jambo la kwanza kuweza kuelewa, lakini tunapozidi kutafuta kuelewa mambo ambayo Biblia imeyazungumza juu ya nyakati za mwisho, tunatafuta pia kuelewa mambo ambayo yanaendelea sasa kibiblia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, mambo yanayoendelea Israel, mambo yanayoendelea in the Middle East, mambo yanayoendelea ulimwenguni ambayo kabisa ni ya kinabii. Kwa hiyo kuweza kuelewa kile ambacho Mungu amekwisha kukisema kitakwenda kutokea itatusaidia kuweza kuelewa matukio ambayo yatatokea au ambayo yanatokea, na hiyo inatupa zaidi kuzidi kusimama imara, kwa sababu mwisho wa siku neno lile ambalo tunajifunza linatakiwa lituimarishe imani yetu katika Kristo. Kumbuka kwamba tumaini letu halipo katika ulimwengu huu. Tumaini letu lipo katika Kristo na ufalme wake. Na Biblia inasema kabisa kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa dunia hii, au sio ufalme wa ulimwengu huu. Kwa hiyo ulimwengu utazidi kuchafuka, mambo yatazidi kutokea ambayo ni mabaya, Na ukisoma Biblia, ukisoma mambo ambayo yanazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo au hata katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, tunaona kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa yatakwenda kutokea katika nyakati za mwisho, na sisi tunahitaji kuweza kuwa macho, tusilale. Biblia inasema kabisa kwamba nyakati za mwisho zinapozidi kuunfold, watu wa Mungu watazidi kupata maarifa, na maarifa ambayo yanazungumziwa ni maarifa pia ya kuelewa mambo ya nyakati za mwisho. Kwa hilo ni kusudi la kwanza, lakini pia ni kusudi la pili ni kuelewa huduma ya kinabii kibiblia. Kuelewa huduma ya kinabii kibiblia, kuelewa kusudi kwamba kwa nini Mungu alikuwa anainua manabii kwa nyakati tofauti. Kusudi lilikuwa ni nini? Kusudi la Mungu lilikuwa ni nini? Kama hatuwezi kuelewa kwa nini Mungu alikuwa anainua manabii katika nyakati tofauti, hatuwezi kuelewa huduma ya kinabii kibiblia. Na tusipoelewa huduma ya kinabii kibiblia, sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, leo hutajua kutofautisha nani ni nabii wa Mungu na nani sio nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imeweka wazi kabisa, na tutakwenda kuangalia kwamba kusudi la Mungu lilikuwa ni lipi. Ngoja nikwambie, kama kila kitu kiko vizuri, kama kila kitu kinaenda vizuri, mambo ni mazuri, kuna mafanikio, watu wana amani, sikia, huhitaji nabii. Ndio maana ukisoma Biblia tunaona kwamba wakati wa Solomon kulikuwa na amani, kulikuwa na mafanikio kabisa. Sasa angalia wakati ule, je, Mungu alikuwa anasema kutumia manabii kwa kiasi kipi wakati wa Sulemani? Kumbuka kwamba kama kila kitu kiko vizuri, watu wanalifuata neno la Mungu, watu wanamtii Mungu, watu wanaenenda katika kumpendeza Mungu, kama yote hayo yanaendelea, sikia, huhitaji nabii. Lakini Mungu anainua manabii, kuna kusudi, na tutakwenda kuangalia pia tofauti ya huduma ya manabii katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, kwa sababu Waefeso ile sura ya 4 imetuambia juu ya huduma ya manabii katika Agano Jipya. Lakini pia Waebrania sura ya 1 inatuambia namna ambavyo Mungu alikuwa anasema kwa wakati ule na wakati huu, na utaona kabisa kwamba moja ya kusudi la Mungu kuinua manabii, kuna makusudi mengi, lakini pia kila nabii ambaye Mungu alikuwa anamuinua, si tu kwamba ilikuwa kwa ajili ya kutabiri juu ya ujio wa Kristo, ilikuwa pia kwamba kila nabii alikuwa ni kivuli cha Kristo mwenyewe. Kila nabii kwa namna moja au nyingine alikuwa anamzungumzia Kristo mwenyewe, kwamba maisha yake, yale yaliyokuwa yanatokea katika maisha yake yalikuwa yanatufundisha kitu juu ya Kristo. Kwa mfano, unaweza ukachukulia labda nabii Yona. Nabii Yona tunaona kabisa kwamba Biblia inasema kwamba alikuwa tumboni mwa samaki siku 3, na ile inatuambia juu ya Bwana Yesu kufa na kufufuka baada ya siku 3. Yona anatumwa kwa watu wa Mungu, wana wa Israeli hawamsikii. Mungu anamtuma kwa watu wa mataifa, wanamsikia na wanatubu. Na Bwana Yesu anazungumza nini? Alizungumza kwamba wale walipokuwa wanamuuliza kuhusu ishara, akasema kwamba kizazi hiki hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Mahali kuna sehemu ambapo anazungumza kwamba juu ya ile ishara ya Yona kuwa tumboni mwa samaki siku 3, na juu ya na uhusiano wake na Bwana Yesu kufa na kufufuka baada ya siku 3. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho Bwana Yesu alikizungumza au kimeandikwa kwenye Biblia, utaona kwamba ile Yona kutumwa kwa mataifa ni mmoja wa manabii ambao alitumwa kwa mataifa, na wao wakamsikia na wao wakatubu, na Mungu akasamehe yale mabaya aliyoyakusudia.
Bwana Yesu anakuja kwa walio wake, walio wake wanamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna uhusiano na si tu nabii Yona, lakini kila nabii kuanzia nabii Isaya, Yeremia, Obadaya, Mika na manabii wote, kila mmoja is a type of Christ, na tutakwenda kuwaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ni kusudi nyingine, lakini pia kusudi lingine ambalo tutakwenda kuliangalia au moja ya lengo ambalo tutakwenda kuliangalia ni uhusiano kati ya historia na unabii. Uhusiano kati ya historia na unabii, ili tuweze kuelewa mambo ambayo yanakwenda kutokea, mambo ambayo yametabiriwa, lazima tuelewe yale ambayo yalikwisha kutokea. Kwa hiyo mambo yaliyokwisha kutokea yanatusaidia kuweza kuelewa yale ambayo Mungu amesema yatakwenda kutokea. Kama hatuelewi kile ambacho kilikwisha kutokea, hatuwezi kuelewa kile ambacho kitakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Labda nizungumze kwa lugha nyingine. Agano Jipya. Hatuwezi kuelewa Agano Jipya bila kuelewa Agano la Kale. Hatuwezi kuelewa Agano Jipya bila kuelewa Agano la Kale. Watu wengi hawapendi kusoma Agano la Kale, lakini sikia ndugu yangu, kama hatuelewi Agano la Kale, hatuwezi kuelewa Agano Jipya. Na kama utaelewa, utaelewa katika level ya mtoto. Biblia inazungumza juu ya maziwa. Ndio maana kuna wengine wamekwamia kwenye chakula cha watoto, mambo ya ubatizo, mambo ya imani, mambo ya kufufuliwa kwa wafu, yale mafundisho ya awali, na hawajatoka hapo miaka na miaka na miaka. Sasa kunaweza kuwa na sababu zingine, lakini moja ya sababu, kama hatuwezi kuelewa kile ambacho kimekwisha kuandikwa kwenye Agano la Kale, kuna vitu hatuwezi kuelewa katika Agano Jipya. Mfano mwingine ni damu ya Yesu. Sikia, ukisoma tu Agano Jipya huwezi kuelewa kazi ya damu ya Yesu katika utimilifu wake bila kusoma mambo ambayo yameandikwa katika Agano la Kale. Kwa nini? Kwa sababu zile damu ambazo walikuwa wao wanazitumia, sijui damu za ng'ombe na damu za mbuzi, damu za kondoo, zile haziondoi dhambi, lakini zinatufundisha aspect tofauti juu ya damu ya Yesu. Kitabu cha Waebrania. Hatuwezi kuelewa kitabu cha Waebrania kama hatuelewi kitabu cha Mambo ya Walawi. Hatuwezi kuelewa nini maana ya Bwana Yesu kujitoa kwa ajili ya dhambi kama hatuwezi kuelewa zile sacrifices, zile sadaka zilizokuwa zinatolewa katika Agano la Kale. Kuna uhusiano sana. Ndiyo maana tusipoelewa yale yaliyoandikwa, hatuwezi kuelewa yale yatakayo kwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa hata tunapokuwa tunasoma vitabu vya manabii, lazima tuelewe kile ambacho kilikwisha kutokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uhusiano wa matukio, matukio yanafanana, na tunaweza tukaangalia mifano kadhaa, lakini kuelewa kilichoandikwa, kuelewa ambacho kilikwisha kutabiriwa kutatusaidia kuweza kuelewa kile ambacho kinakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kusudi la tatu. Kusudi lingine ambalo ni la muhimu sana ni kumuona Bwana Yesu katika manabii. Kama nilivyokwisha kusema kwamba kila nabii katika Agano la Kale alikuwa ni kivuli cha Kristo kwa namna moja au nyingine. Tusoma kile kitabu cha Luka sura ya 24 kuanzia ule mstari wa 44. Labda tuiangalie hayo maandiko kidogo. Bwana Yesu alisema kuanzia ule mstari wa 44, baada ya Bwana Yesu kufufuka, alisema kwamba kisha akawaambia, Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa au yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Yote yaliyoandikwa yalikuwa ni kwa ajili ya Kristo. Ndiyo maana Torati na manabii vyote vinatimia katika Kristo. Kwa hiyo kumuona Kristo kupitia vitabu vya manabii. Kusudi lingine ambalo pia tutakwenda kuliangalia ni kuelewa juu ya utawala wa Kristo miaka 1000. Kuelewa mambo ambayo Biblia imeyazungumza yatakwenda kutokea kipindi kile cha wakati wa miaka 1000. Kuna unabii mwingi ambao umetolewa kwenye Biblia juu ya ile miaka 1000. Kwa hiyo kuweza kuelewa hicho kitu. Kusudi lingine au lengo lingine ni kuelewa kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo. Wengine wanakiita kitabu cha Ufunuo wa Yohana, lakini Biblia inasema ni Ufunuo wa Yesu Kristo ambao alimfunulia Yohana. Kwa hiyo the revelation ni revelation of Christ. Kuelewa kitabu cha Ufunuo. Kuelewa kitabu cha Ufunuo. Hiki ni kitabu ambacho unaweza kusema kwamba watu wengi wanashindwa kukielewa. Wengine wanakiogopa, hawataki hata kukisoma. Na moja ya vitabu ambavyo ni vya Kiyahudi kuliko vitabu vyote ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana nitakwenda kuangalia kwa kadri Mungu atakavyotupa neema. Kuna mambo hata mimi siyaelewi, lakini kitu ambacho nakuhakikishia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kila ambacho kipo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana utakipata mahali fulani kwenye Agano la Kale, hasa kwenye vitabu vya manabii. Kila ambacho kimeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana utakipata mahali fulani kwenye vitabu vya manabii au kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo kuanzia sijui siku ya Bwana utaikuta kwenye vitabu vya manabii. Mnyama katika ile Ufunuo sura ya 13 utaipata mahali fulani kwenye vitabu vya manabii. Namba 666 utaipata mahali fulani kwenye Agano la Kale. Wale mashahidi wawili utapata mahali kwenye Agano la Kale. Watu kuiambia milima kwamba tufunikeni, utaipata mahali kwenye Agano la Kale. Mungu kuumba mbingu mpya na nchi mpya, ya kale yote yamekwisha kupita. Mungu kuwafuta watu machozi na vitu kama hivyo, yote hayo utayapata mahali katika Agano la Kale. Sasa angalia, kama hatujayasoma, hatujayaelewa, na kuwa ni vigumu kuelewa katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kitabu cha Ufunuo asilimia kubwa kina reference kitabu au Agano la Kale. Kwa hiyo moja ya lengo ni kuweza kuelewa Agano, kuelewa kitabu cha Ufunuo. Wale wenye uhai wanne wametajwa katika kitabu cha Agano la Kale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapozidi kusoma vitabu vya manabii, tutakuwa tunakwenda kuangalia pia kitabu cha Ufunuo, yale ambayo yapo huku na huku tutakuwa tunakwenda kuyaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba kitabu cha Ufunuo aliandikiwa mtu kama mimi na wewe. Hakuandikiwa sijui mtu mwenye madegree ya theology na vitu kama hivi. Sio vibaya kuwa na degree, lakini kile kitabu sio kwamba ni kwa ajili ya wale ambao ni wasomi. Hapana, Ni kwa ajili ya mwanafunzi wa Yesu wa kawaida kabisa, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukaona kwamba kama hatukuelewa yale yaliyokwisha kuandikwa, hatuwezi kuelewa yale ambayo kitabu cha Ufunuo kinakwenda kuzungumziwa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kusudi au ni lengo la sita. Lakini pia lengo lingine ambalo tutakwenda kuliangalia ni kuelewa lugha ambayo Mungu anaitumia kuzungumza kinabii. Lugha ambayo Mungu anaitumia kuzungumza kinabii. Ukisoma vitabu vya manabii utaona kwamba pale ndio Mungu ametumia lugha za tofauti ukilinganisha na vitabu vingine. Utaona kabisa kwamba kuna lugha zingine ambazo ni za tofauti, na kuna maandiko mengine ukiyasoma unaweza hata ukapata shida kwamba Mungu anazungumza kitu kwa namna hii. Anazungumza mahali pengine alikuwa anazungumza vitu vigumu. Kanaambia wana wa Israeli kwamba kila mahali mlikuwa mnazini, mlikuwa mnapanua miguu. Lakini hazungumzii miguu kwa jinsi ya mwili, hazungumzii kuzini kwa jinsi ya mwili. Alikuwa anasema kwamba walikuwa wanajiachia kwa kila watu, lakini anatumia lugha hiyo kwa ajili ya kuzungumza kitu kingine ambacho ni tofauti. Na kwa sababu hiyo sasa, tunaposoma vitabu vya manabii lazima tutafute kujua kwamba ni kipi ambacho Mungu anazungumzia juu ya ujio wa Kristo mara ya kwanza. Ni kipi ambacho Mungu anazungumzia juu ya ujio wa Kristo mara ya pili? Ni kipi ambacho Mungu anazungumzia juu ya utawala wa Kristo miaka 1000? Ni kipi ambacho Mungu anazungumzia specifically kwa ajili ya Waisrael na Wayahudi? Na ni kipi ambacho Mungu anazungumza ambacho si tu ni kwa sababu ya wana wa Israel, lakini pia ni kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tusipoweza kujua kipi ni kwa ajili ya wana wa Israel, kipi ni kwa ajili ya kanisa, angalia, tutaanza kuchanganya vitu. Tutaanza kuchanganya vitu na tutaanza kuangalia au kutegemea vitu ambavyo Mungu atakwenda kuvifanya kwa kanisa, ambavyo kumbe unabii huo ulikuwa specific kwa ajili ya wana wa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mifano mingi. Ukisoma kitabu kwa mfano kama cha Yoeli, kuna unabii ambao uko mule ambao utakuta kwamba kuna unabii ambao ni kwa ajili ya Wayahudi, lakini kuna mwingine kwa ajili pia ya kanisa. Na hii inatokea katika vitabu vyote vya manabii. Kipi ni kwa ajili ya Israeli? Kipi ni kwa ajili yetu sisi sote? Sasa hata kile ambacho kili kwa ajili ya Israel bado mimi na wewe tutajifunza. Lakini kuna ahadi ambazo Mungu aliziweka ambazo ni specific kwa ajili ya taifa la Israel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapozidi kusoma vitabu hivi lazima tuweze kutofautisha kwamba ni wapi ambapo Mungu anazungumza kitu ambacho kinachozungumzwa ndivyo kilivyo, kitu ambavyo ni, yani kitu ambacho ni uhalisia, kipi ambacho ni symbolic, kipi ambacho ni anatumia kwamba ni zinatumiwa tu lugha au alama, lakini zinakuwa zinazungumza juu ya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna mahali ambapo Mungu anawaita wana wa Israel watu wa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Kwa hiyo pale kinachozungumziwa sio literal, ni kitu ambacho ni nini? Anatumia symbol, anatumia alama kwa ajili ya kuzungumza kitu kingine. Unaona watu manabii kama Ezekiel alikuwa anaambia nenda ukaitabirie milima, kaiambie milima na vilima hiki na hiki na hiki na hiki.
Natumia lugha, nakwambia kuna mtu na dada yake, hawa dada walizini wakafanya hiki na hiki na hiki, lakini anazungumza juu ya mataifa. Na unaona lugha hii pia ikijirudia katika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposoma kujua kwamba ni kipi hapa inatumiwa, ni simbo, lakini inazungumzia kitu kingine cha undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine pia ambavyo tunaviona katika manabii. Wakati mwingine unaweza ukapata story inazungumzwa, lakini kumbe ile story inakuwa inafunua kitu cha kiroho zaidi. Na tunaona Bwana Yesu pia alikuwa akitumia lugha hiyo. Wakati mwingine anatoa tu story, anakuwa anazungumza hiki, lakini kumbe kunakuwa na kitu ambacho Mungu anakuwa anakizungumza. Kwa kwenye vitabu vya manabii Mungu alikuwa anatumia lugha tofauti tofauti, na tunaona kwenye ujio wa kwanza wa Bwana Yesu, lakini pia na kitabu cha Ufunuo, unaona lugha zile zile ambazo Mungu alizitumia wakati ule zikijirudia wakati wa ujio wa kwanza wa Bwana Yesu, lakini pia wakati wa ujio wa pili wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozidi kusoma kitabu hiki, tutatafuta kuelewa lugha ambayo Mungu anaitumia anapokuwa anazungumza mambo ya kinabii, kwa sababu moja ya kitu ambacho utakiona kwamba utaona kwamba kuna wakati Mungu alikuwa anazungumza juu ya ujio wa Bwana Yesu mara ya kwanza na ujio wa Bwana Yesu mara ya pili katika mstari mmoja. Kwa hiyo mstari mmoja wa Biblia huo huo unatabiri juu ya first coming of Christ na second coming of Christ. Na wakati mwingine mstari unaofuata unarudi first coming of Christ, mstari unaofuata unatabiri kitu juu ya millennium. Kwa hiyo lazima tuweze kutafuta kuelewa kwamba ni kipi kinazungumzia juu ya ujio wa kwanza wa Bwana Yesu. Na ili tuweze kuelewa second coming of Christ, lazima tuelewe yale ambayo yalitokea katika ujio wa kwanza wa Bwana Yesu. Ni mambo yapi ambayo yalitangulia kabla Bwana Yesu hajaja? Biblia inasema kwamba angalia, ninamtuma mjumbe wangu atakayekwenda kuitengeneza njia kwa ajili ya Kristo. Nazungumza juu ya Yohana Mbatizaji. Malaki alitabiri kwamba angalieni na kwenda kuwapelekea Eliya kabla haijaja siku ya Bwana. Na moja ya kitu ambacho tutakwenda kukiangalia pia ni fulfillment of prophecies, jinsi ambavyo unabii unatimia. Na utaona kwamba unabii kwenye Biblia ulikuwa unatimia kwa sehemu. Kwa hiyo kitu kinatabiriwa kinatimia kwa sehemu, lakini pia kitu kile kile kinakwenda kutimia mara au safari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hapo ndio kuna mambo kama typologies, kuna mambo midrash na vitu vingine. Sitaki kwenda kwenye lugha zingine ambazo sio lugha zetu, lakini hii ni lugha ambayo tunaiona kibiblia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia labda mfano labda wa Ibrahim. Ukiangalia kwa Ibrahim, ukaangalia yale ambayo yametokea kwa Ibrahim na kwa uzao wake, kwa watoto wake na wale waliofuata, jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa watumwa Misri, baadaye Mungu akawatoa. Kwa hiyo Hosea anazungumza kwamba kutoka Misri, Hosea au Amos, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Bwana Yesu naye pia anakuja, anaenda Misri, baadaye anarudi, alafu Biblia inasema kwamba Hili ndio lile neno ambalo limenenwa kwa manabii kwamba kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kwa hiyo kimetokea kwa wana wa Israeli, kile kile kinatokea kwa Bwana Yesu, lakini pia kile kile kinatokea kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuangalia namna ambavyo unabii umekuwa unatimia. Bwana Yesu alizungumza kitu katika Mathayo ile sura ya 24 alipoulizwa juu ya mambo ya nyakati za mwisho. Alizungumza mambo mengi, lakini moja ya kitu alichosema akasema kwamba pale mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo aliye katika Uyahudi na akimbilie milimani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Bwana Yesu anatumia kile ambacho kilikwisha kutokea na kwambia hiki hiki pia kitakwenda kutokea katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kusudi la saba, kuelewa lugha ambayo Mungu anatumia kuongea kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuelewa kitu gani kitakwenda kutokea kwa kanisa kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Kuelewa kile ambacho kitakwenda kutokea kwa kanisa. Kanisani watu wana mategemeo tofauti. Kuna wengine ambao muda wowote ule wanajua watanyakuliwa. Kuna ambao wanajua kwamba watakwenda kupitia magumu. Kwa hiyo watu wanaamini vitu tofauti. Unyakuo, kipi Biblia imeandika, kipi ni watu wamekiandika. Mungu akitoa kibali tutakwenda kuangalia unyakuo kibiblia. Lakini utaona kwamba hata unyakuo wenyewe, unyakuo umekwisha kuandikwa kwenye Agano la Kale, umekwisha kuandikwa na umekwisha kutokea kwa sehemu. Tunachosubiri ni ule sasa unyakuo wa mwisho ambao Biblia imesema utakwenda kutokea. Lakini kuna mambo kwenye Biblia tukia trace yanatufundisha kitu juu ya rapture, na unaona kabisa ukiangalia yote ambayo yanatufundisha juu ya rapture, utaona kwamba yote yanafanana au yanaelekeana, na yanatuambia pia hata ule unyakuo wa mwisho, ile pattern itakuwa ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunyakuliwa, je, kipi Biblia imeandika na kipi Biblia haijaandika? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ni vizuri kusoma historia kwamba je, mafundisho chimbuko lake lilikuwa ni lipi? Na kitu ambacho wanasema wakati wote, mafundisho ya kanisa, mafundisho kwa ajili ya kanisa lazima yawe apostolic. Biblia inasema kwamba mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo je, mitume wao kwenye swala la unyakuo walifundisha kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuangalia kwa kadri Mungu atakavyoachilia neema. Jambo lingine, kuna doctrine ya uamsho wa nyakati za mwisho. Nafikiri inachukua zaidi unabii kwenye kitabu cha Yoeli juu ya zile mvua ile latter rain and the former rain. Hafu kwamba je, ile ina apply kwa kanisa kwa kiwango kipi? Ni kitu gani ni kwa ajili ya kanisa? Ni kitu gani ni specific kwa ajili ya Israel? Lakini doctrine nyingine au fundisho lingine ambalo inabidi kuliangalia kabisa kibiblia ni juu ya uamsho wa nyakati za mwisho.
Neno linasema nini? Ni mambo gani ambayo Biblia imeyazungumza yatakwenda kutokea? Ila kama ukisoma Biblia vizuri, utaona kwamba Biblia imeonya zaidi juu ya udanganyifu kwenye nyakati za mwisho. Imeonya sana kwamba watakwenda kutokea manabii wa uongo, makristo wa uongo, watakwenda kudanganya yamkini hata walio wateule. Biblia inazungumza kwamba maasi yataongezeka kiasi kwamba upendo wa wengi utapoa. Biblia inazungumza juu ya mambo kwenda kutokea ambayo yatakwenda kuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, haya yote yanapokuwa yanatokea na uamsho wa nyakati za mwisho, je, vina uhusiano upi kibiblia? Kwa sababu pia neno limezungumza wazi kwamba injili ya ufalme itahubiriwa katika mataifa yote na kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapo kuja. Kwa hiyo injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa. Injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa, ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa injili ya ufalme wa Mungu ni ipi? Injili ya ufalme wa Mungu ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba Mathayo ile sura ya 24, labda tunaweza tukasoma mistari michache. Naweka tu utangulizi ili tuweze kuelewa ni wapi tunaelekea. Biblia inasema kwamba Yesu akaenda akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakasema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo Bwana Yesu anajibu, na kumbuka haya maswali mawili. Nini dalili ya kuja kwako? Ni mambo yapi ya kuyatazamia kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo? Ni mambo yapi ya kuyatazamia kabla ya mwisho wa dunia? Sasa ili tuweze kuelewa mambo yale ya kuyatazamia kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili, lazima pia tuelewe mambo ambayo yalitokea kabla ya ujio wa Kristo mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozidi kusoma vitabu vya manabii, hiki ni kitu ambacho tutakwenda kukiangalia. Halafu Bwana Yesu anaendelea, anasema kwamba Yesu akajibu akawaambia, mstari ule wa 4, angalieni mtu asiwadanganye. Halafu ukiendelea kusoma unaona Bwana Yesu akirudia hili, mtu asiwadanganye. Watatokea manabii wengi wa uongo, watawadanganya. Mahali fulani nasema kwamba yamkini hata walio wateule watadanganya. Na moja ya huduma ambayo shetani ataitumia kudanganya watu ni prophetic ministry. Mungu ana manabii wake wa kweli, anao. Lakini pia shetani ameinua manabii wengi sana wa uongo ambao wanadanganya wengi. Na Biblia imeonya wazi kabisa, imeonya kwamba yamkini hata walio wateule watakwenda kudanganywa. Na mimi na wewe tusipotafuta kulielewa neno la Mungu na kuomba Mungu kwa huruma zake aweze kutusaidia kusimama imara katika Kristo, sikia, hatuwezi kukwepa udanganyifu. Hatuwezi kukwepa udanganyifu. Lakini kama unamtafuta Mungu katika kweli, Mungu atasema na wewe, Mungu atakufunulia. Manabii wa uongo wapo wengi, lakini sio kwamba Mungu anakaa kimya. Mungu anasema na watu, lakini lazima kila kitu kipimwe kimaandiko. Kwa hiyo tunapoelewa ile prophetic ministry ambayo Mungu ameiweka hasa katika nyakati za mwisho, kwa sababu kumbuka pia Biblia inazungumza juu ya prophetic ministry katika nyakati za mwisho itaambatana na ishara. Kwa kutakuwa na demonstration ya nguvu za Mungu, lakini pia shetani naye atafanya kile kile. Ndio maana unaona wale mashahidi wawili katika kitabu cha Ufunuo, Mungu alikuwa akifanya vitu kutumia wao, lakini pia na shetani naye alikuwa akifanya vitu kutumia watumishi wake. Tunaona hiki hata kipindi kile cha Musa. Mungu alikuwa anamuongoza Musa kutenda miujiza, lakini pia wale wachawi wa Misri na wao walikuwa wanafanya miujiza. Na tunaona kabisa kwamba kuna miujiza ambayo walikuwa wanaifanya up to a certain point. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imezungumza kwamba watatokea manabii wa uongo na Makristo watatoa ishara. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kitakwenda kutumika katika nyakati za mwisho kuweza kudanganya wengi, yamkini hata walio wateule, ni ishara. Ndio maana watumishi wanapotenda ishara sio uthibitisho kwamba ni Mungu ambaye anafanya. Biblia imeweka wazi kabisa kwamba hivi vitu lazima vipimwe, roho lazima zijaribiwe kwamba ni Mungu anafanya au sio Mungu anafanya. Na mwisho wa siku utaona kwamba ni wapi inakupeleka. Inakupeleka kwa Kristo wa kweli au inakupeleka kwingine. Ishara zozote zile ambazo Mungu anazifanya, haijalishi anatumia watumishi kwa kiwango kipi, mwisho wa siku ni kwa ajili ya kuwapeleka watu katika neno lake. Na shetani anachofanya is exactly the opposite. Anachofanya ni kwa ajili ya kuwaondoa watu kwenye neno la Mungu. Kumbukumbu 13 inazungumza kwamba akitokea nabii au mtu akatoa ishara, hata ile ishara ikitukia, lakini kama anakupeleka kwa miungu mingine, jua kwamba Mungu hakumtuma. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya kitu ambacho Biblia imezungumza, unaweza ukaona hata shetani alipokuwa akimdanganya Bwana Yesu, angalia, alimwambia kwamba nitakupa kila kitu ukiniabudu. Anachotafuta ni kuabudiwa. Biblia inazungumza kwamba Mungu anaabudiwa katika roho na katika kweli. Kama hakuna kweli ya Mungu, sikia nikwambie, kuna hisia tu. Ni haya emotional. Wakati mwingine watu wanakuwa so emotional. Akwambia yani kabisa uwepo wa Mungu, nilikuwa nauona uwepo wa Mungu. Lakini angalia, kama kweli ya Mungu haipo, ni mambo tu ya kihisia. Na hapa sasa ndio inakuja kuwa ngumu kutofautisha kwamba kipi ni cha Roho Mtakatifu na kipi ni emotional, ni kipi ambacho kinatoka tu ndani ya mioyo ya watu. Biblia inazungumza kabisa kwamba moja ya udanganyifu ni ule udanganyifu ambao unatoka ndani ya mioyo ya watu. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na moyo unaweza ukadanganya. Kwa hiyo kama hakuna kweli ya Mungu, sikia, hakuna Mungu kuabudiwa katika kweli, kwa sababu Mungu anaabudiwa katika roho na katika kweli. Labda nizungumze kitu ambacho kinaweza kikawa cha kawaida, lakini unaweza ukakishangaa. Ni watu wangapi ambao huwa wanapima nyimbo zinazoimbwa kwamba hizi nyimbo zinazungumza kitu ambacho ni biblical au sio biblical? Lakini leo kuna nyimbo nyingi sana zinaitwa nyimbo za Injili, lakini kuna zingine ukizisikiliza kabisa unajua kabisa kabisa kwamba haiwezekani Mungu akamwongoza mtu kuimba hivi.
Kwa sababu anachoimba ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Na wakati mwingine kinachoimbwa ni demonic, lakini linatumika jina la Yesu, yanatumika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaabudiwa katika roho na katika kweli. Ndio maana wale seers wa David, angalia, walikuwa ni watu wale waliokuwa Biblia imewataja kwenye kitabu cha Wafalme, sikumbuki ni sura ya ngapi, lakini wale seer walikuwa ni wale ambao wana roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhusiano kati ya prophetic anointing na hata watu kumwabudu Mungu kupitia nyimbo. Utaona kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wale ambao tunaona wakimtukuza Mungu, wakimwabudu Mungu, tunaona kabisa wanamwabudu Mungu, wanamwimbia Mungu ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kitu kingine, labda yamkini ulikuwa hujawahi kukifikiria, kwamba umewahi kufikiria nyimbo ngapi unaweza ukasikiliza. Wakati mwingine bwana tu labda niko na mke wangu, tunakuwa tunasikiliza wimbo afu nasikia kitu, unasema ngoja, hivi hiki Biblia inazungumza hiki, unajua kabisa kwamba huu wimbo kabisa kabisa kwamba sio biblical. Na ni nyimbo ngapi leo ambazo sio biblical? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sio mwimbaji, lakini ninachozungumza ni kwamba Mungu anaabudiwa katika roho na katika kweli. Na ukisoma Biblia utaona kwamba Biblia inazungumza moja ya kitu ambacho kiliwakuta wana wa Israeli ni kuabudu miungu mingine. Ndio maana Mungu wakati mwingine alikuwa akiinua manabii kujaribu kuwarudisha watu wake kwenye neno la Mungu. Na mwisho wa siku nabii wa Mungu atakupeleka sehemu hii moja tu, atakurudisha kwenye neno la Mungu. Kukurudisha kwenye neno la Mungu maana yake kukurudisha au kuturudisha kwa Mungu wa kweli. Manabii wote kwenye Biblia utaona kwamba moja ya kitu ambacho tunakiona, kusudi ambalo Mungu alikuwa akiinua manabii ilikuwa ni kwa ajili ya kuwarudisha wana wa Israeli kwenye neno la Mungu ili waweze kusimama katika neno la Mungu. Na tunaona wana wa Israeli walikuwa wakiabudu miungu mingine, lakini ukifuatilia maandiko, ukasoma maandiko, utaona kabisa kwamba wana wa Israeli kuabudu miungu mingine hawakulala na kuamka tu wanaanza kuabudu mawe, wanaanza kuabudu miti. Ilianza taratibu taratibu, inaanza pale ambapo wanaanza kuchukua tamaduni za mataifa wanaziweka zinakuwa sehemu ya wao kumwabudu Mungu. Kwa hiyo unakuja kukuta baadaye wanakuja kushtuka walikusha kuabudu ile miungu ya mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa akiinua manabii kwa ajili ya kuwaonya, na hata kanisani ni kitu kile kile. Kuna makanisa leo ambayo kabisa walikwisha kwenda, wako completely kabisa wanaabudu miungu mingine, lakini angalia walianzia wapi? Walianzia kuchukua mambo ya kipagani yanaanza kuingizwa kanisani, halafu moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, unakuja kushtuka tayari wanafanya kosa lile lile kama walilofanya Israeli. Mungu wetu wa mbinguni anaabudiwa katika roho na katika kweli. Neno la Mungu, kweli ya Mungu jinsi ilivyo, ni msingi wa kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuendelea na tutaanza kitabu cha Yeremia. Tutaanza na kitabu cha Yeremia. Nilitumaini, nilitegemea ningeanza na kitabu cha Isaya, lakini impendeza Mungu tuanze na kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Kwa tutaanza sura ya kwanza mpaka ile sura ya mwisho. Na kama ukianza kusoma hiki kitabu Tutasoma maandiko yote, lakini sina uhakika kwamba tutasoma kila mstari kwenye Biblia, kwenye hivi vitabu. Tutakwenda kuangalia, kusoma maandiko yote na kuiangalia mambo yote kwa upana, lakini kama ukisoma kitabu itakusaidia zaidi. Kitabu cha Nabii Yeremia, hapo ndio tutaanzia katika sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini kabisa kwamba sehemu ya pili itakuwa kati ya kesho au kesho kutwa, kati ya kesho au kesho kutwa, kati ya hizo siku mbili, kati ya Jumatatu au Jumanne. Tutaanza na kitabu cha Yeremia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Baba imekupendeza siku hii ya leo tuweze kupata kusikia na kujifunza neno lako, hasa kwa ajili ya utangulizi wa ili kuweza kuelewa ni wapi tunaelekea katika vitabu hivi ambavyo tunaelekea kuvisoma vya manabii. Mungu wa mbinguni, naomba kwamba kusudi lako lile ulilolikusudia tunapojifunza masomo haya Baba likapate kutimia kwa ajili ya utukufu wako na Yesu Kristo azidi kuinuliwa. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Baba aweza kusikia neno hili. Naomba haya Mungu wa mbinguni nikikushukuru ni katika Kristo Yesu aliye hai. Naomba na kushukuru. Amen. Basi Mungu awe pamoja nawe. Mungu akubariki. Tutaendelea kesho au kesho kutwa katika ile sehemu ya pili. Mungu akubariki.